Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Ni wiki kadhaa sasa jopo la mawakili 9 likiongozwa na wakili Mpale Mpoki lilipofika Mahakama Kuu Dar es Salaam kanda ya ardhi na kukutana na kamati ya nidhamu ya mawakili kwa lengo la kumtetea wakili Boniface Mwabukusi. Wakili Mwabukusi alifikishwa mbele ya kamati hiyo baada ya mwanasheria mkuu wa serikali kumshtaki kwa kile kilichodaiwa kuwa ni utovu wa kinidhamu. Katika shauri hilo, mwanasheria mkuu analalamika juu ya kauli alizozitoa Mwabukusi akiongea na vyombo vya habari. Moja ya kauli aliyotajwa katika malalamiko hayo ni maneno ya Mwabukusi kwamba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawajui wanachopitisha bungeni, kwamba hata Chifu Mangungo anasingiziwa maana yeye hajui mkataba huo. Mwanasheria mkuu anaeleza kuwa wakili Mwabukusi alitoa kauli ambazo ni za kichochezi, zisizo na staha na zisizozingatia taaluma ya uwakili. Hata hivyo, mawakili waliokuwa wakimtetea Boniface Mwabukusi wamejitoa kwa kile ambacho walikieleza kuwa hawakuridhishwa na mwenendo wa kesi. Wakili wenzao katika jopo la utetezi Advocate Mpale Mpoki akisimamishwa na kupewa suspension kwa kipindi cha miezi 6 wakati alipokuwa akitoa hoja za utetezi dhidi ya wakili Boniface Mwabukusi. Hata hivyo, chama cha wanasheria wa Tanganyika TLC kimesema hakijaridhishwa na uamuzi wa kamati ya maadili ya mawakili ya kumsimamisha kazi kwa miezi 6 wakili wa kujitegemea Mpale Mpoki, na kimechukua hatua kadhaa ikiwemo ya kuondoa wajumbe wake katika kamati hiyo. TLC pia imemwongezea wakili Stefan katika timu ya mawakili wanaomtetea Boniface Mwabukusi mbele ya kamati hiyo na kujiandaa kukata rufaa. Katika shauri hilo, mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Elieza amemfikisha wakili Boniface Mwabukusi mbele ya kamati ya maadili ya mawakili kwa kile kinachodaiwa kuwa ni utovu wa kinidhamu, zikiwemo kauli zake za kupinga makubaliano ya uwekezaji katika mkataba wa bandari alizotoa hivi karibuni. Mbali na Mpoki, baraza la utawala la TLC lilimteua wakili Dr. Shala kuwa miongoni mwa wanaomtetea Mwabukusi. Shauri hilo lililosikilizwa juzi Novemba 20 lilishindwa kuendelea baada ya kutokea mabishano ya kisheria yaliyosababisha wakili Mpoki kusimamishwa na kamati hiyo kwa miezi 6. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.